Mambo vipi fans wa BIN K TV, mimi naitwa Irene Faustin, kama kawa kama dawa, tuko hapa kwa ajili ya kueleza vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika maisha yetu ya kila siku, iwe ni ndani ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Sisi hapa tuongelee tu mastaa, tunaongelea hata na watu wa kawaida. Sasa hivi nakwenda kusomea story za vitu mbalimbali ambavyo ni maisha ya watu ambao nawakuta, na unaweza kutuambia chochote ndani ya uwanja wa comment, ikiwa ni kama kushauri au kusema chochote ambacho unahisi sisi BIN K TV tunatamani au tunatakiwa kusikia kutoka kwako. Hii ni story ya mdau mmoja ambaye ametupa na akatamani kusikia maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti. Ni kitu ambacho kimemtokea kwenye maisha yake, so anatamani kusikia. Unajua kwenye maisha watu wengi wanapitia scenarios mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku. So jamaa ameandika akasema kwamba kuna binti nilimtongoza kwa miaka 4, akaja kukubali mwaka 2015. Mimi nikiwa chuoni, yeye akiwa mtaani, maana aliishia darasa la 7. Nikaanza kudate naye, nikatambulika mpaka kwao. Nikawa kila nikifunga, I mean, nikawa kila nikifunga narudi home, hata field nilikuwa nafanyia home, ikatokea akawa mjamzito. Lakini cha ajabu hakuniambia. Basi akaanza harakati za kutoa mimba. Mimi nikapata taarifa, nikamkanya, maana nilikuwa na malengo naye. Nikaanza kumhudumia mpaka akajifungua. Kumbe kuna jamaa alikuwa anatoka naye kipindi mimi nikiwa chuoni, ila sikulijua hilo. Hivyo nimemhudumia mpaka akajifungua. Baadaye na kuja kupata taarifa mtoto kampa jamaa mwingine, lakini mtoto ni kopi yangu, nifanyaje? Mtu ametuuliza sisi BIN K TV. Unasikiliza pia ni member BIN K TV, tuambie kwenye uwanja comment, hivi mtu huyu afanye nini? Ni jamaa alimtongoza demu kwa kipindi kirefu, demu akamkubalia. Sasa akiwa chuoni demu amepata mimba ya mtu mwingine, lakini pia huyu mtoto ambaye amezaliwa bado anafanana na mshikaji. Mshauri hapo kwenye comment, alafu sisi BIN K TV tutamfikishia ujumbe wake. Till next time, mimi naitwa Irene Faustin. Usisahau kusubscribe, kuna alama nyekundu, ni jambo la msingi sana. Kuna story nyingi, kuna mikasa mingi ya watu, lakini pia mastaa mbalimbali ndani ya nchi yetu Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Thank you.